Mimi hata si cheat. Mbona ni cheat kijana msafi kama huyo, kijana mali safi?
Mali safi ndio uchitiwa.
Naanzaje kumcheat sasa?
Bibi yako amemwambia hii ni aje mtoi ni msika. Na huyu jamaa ana pesa, excuse forever. Tunakuwekea pesa but I'll come to pick you. Nikulete suruali yako uliacha kwa gari juzi. Huyo msee wako si ameparara sana. Nilikuwa kwa hiyo car wash anafanya kazi. I had to tip him ndio akule hata lunch. Aje Bazenga, dakika moja tu nikusumbue tu, hata ukiwa na madamu ndio beta.
Tuko na haraka kidogo, nasema
Dakika moja tu tafadhali.
tuko na haraka, sema sema haraka haraka.
Kuna kitu tunajaribu kushoot hapa pilot stuff.
Eh,
Sijui if you are a fan of TikTok ama YouTube. Let me show you. Is the face familiar?
mimi sijai kuona.
Baby girl familiar? Not familiar?
Hata mimi sijawahi kuona.
Kwani mmeona nani Kenya jameni?
Sisi ni wageni hapa.
Hata si hapa tu. Hapa tumesumbua hapa Kenya.
Mm.
Mnajua Willy Paul?
Willy Paul namjua of course.
Otile Brown.
Otile Brown najua.
Yeah.
Kwani sasa sisi ndio mtujui bana.
Ai,
Na vile tunatia bidii, hebu nikuonyeshe.
hao ni maselebu wakubwa mazee.
Acha nimuonyeshe tu hapa tu dakika moja hapa kwa shade nisiwachome na jua.
Eh, hata tusichome hiyo jua.
One minute two at oh, maybe you have an idea or maybe you have a clue.
Tuna rush mahali. Na deal na content creation ama.
Yeah, content creation unaweza angalia.
Mhm.
Tell me if you have an idea. Hata madamu unaweza check.
Inajiita Comrade Flavor.
Comrades Flavor. The only
Rahisi ni ama comrade bana, mimi si comrade.
Once a comrade always a comrade. Hiyo ndio inakuanga quote ya comrades.
Ai. Mhm.
Hata baba mwenyewe ni comrade. Ruto mwenyewe ni comrade.
Ya, Ruto ni hustler.
Rigathi mwenyewe ni comrade.
Ruto ni hustler kama sisi.
Eh, si, he was once a comrade.
Bwana nini?
Si hata wewe ulikuwa once a comrade.
Mm.
Anaona unafanya kwa vitu poa poa.
Eh, tunajaribu jaribu mazee, tunang'ang'ana.
Mm.
Na mimi nawaomba tu kupenda kwenu tu tafadhali mnijenge subscription.
Wow.
Mimi sina
Haina
Ni sawa.
noma. Na najua mkisema mko sawa mtasahau.
kama ni
Najua Wakenya.
tutaenda tugonge hiyo subscription.
Hatutasahau, hatutasahau.
Eh, kwanza watu wengi hunichocha tu hivyo. Nawaomba tu. Najua Mkenya utaendi hivi.
Haina shida, haina shida. Nikifika kwa nyumba nitafanya hivyo.
Mamia kuconfuse kidogo usahau hiyo kitu. Acha hata madama ashaanza. Tafadhali tu.
Eh, acha hata nifanye hivyo sahi sahi before nisahau.
Kwa sasa tulikuwa tunakuja, kuna vitu tulikuwa tunaongelelea sana ya Easter. Umepangia mama aje ama tukupatie mpango kubwa?
Easter ikifika
Kuna gift hampers tulikuwa tutandepea nayo.
tuna nini? Mhm.
Hiyo ni if you are interested, that is. Kuna something we are also trying to give those who support us.
Mm.
'Cause see all the time tunaomba, hata si mnafaa kutuuliza tunawa appreciate aje.
Eh, mnawapea gift ama mnawapea nini?
Isikuwe all the time.
Hebu tuambie.
Sikuwe tunawasimamisha hapa na mko na haraka na niwasimamishe for no good reason.
Mm.
Nataka hata mkienda hivi chini mnasema yenyewe that guy ametuokolea pahali.
Mm. Mhm.
So kuna mazuri gani?
Umesubscribe ni kuambia mazuri.
Bado unapeana gift gani?
Mazuri gani hizi?
Mnakula. Do you take mbuzi choma?
Ah, hiyo si ndio kila mtu anakula bana, hiyo ni best.
Yeah, nani akuli hiyo sasa?
Hata nyama mbuzi.
Asante. But full si hata 1 kg.
Ando hii.
Asante, asante.
Mm.
Madam ni wa kusema na kutenda. Tunaomba ukuwe women rep in Jesus name.
Au sio? Amen. Utaki kuniambia amen?
So
Ai.
Hey, huyu bwana yangu.
anaona mtaachana, anaona atakatiwa na president huko mbele.
Au nadhani nikishakuwa ni hivyo.
Anaona hivyo ukikuwa women rep wanasiasa watakusumbua sana.
Mm.
So nilikuwa nasema we are giving a family rewarding more
Mm.
Mm.
of mbuzi.
Mm.
Mbuzi saa tukuamulia ati ni choma. Unajua on Easter ni family day, family event.
Na si ishafika Easter.
Hey, si ndio maana tunapatiana sahi, hata mbuzi ikikufa haiwezi kufa.
Ishafika. Hmm.
Kesho mkiamua kuichinja mnaikula Friday ni Easter.
Hmm.
Ni for one family.
Mm.
Watu wanafanya aje ndio wapewe hizo gift?
Qualification one must be a complete family.
Mm. Especially
Hmm.
complete family na mtoi.
Dad, mom na mtoi.
Mm.
Mmetiki hiyo kwanza?
Eh, hiyo tuko kabisa.
Ah, si tuko sawa. Hiyo qualification tumepita
Uko na mtoi?
Hiyo tume
ya mtoi
Watoi ama mtoi? How old?
mtoi mmoja 2 years.
2 years.
Congrats basi. Congrats bro. Endelea niyo bidii, ongeza mwingine mami. Congrats pia kwa kumzalia. 2 years.
2 years. I'm very proud.
Hiyo basi acha tusimame hata hapa kwa gate.
2 years, I'm very proud.
Sasa bike siwasumbue sasa.
Mhm.
2 good years. Kumaanisha sasa ama tusimame na hapa kwa green. Hapa kwa kamera sasa ndio niwa explainie. Sitaki huko na nini sana.
Harakisha harakisha manze, sisi tuna haraka.
Sawa, acha niwaharakishie hapa. Acha nisimame na hii side.
Nisisumbue gate ya huo jamaa. Mkubwa, nikuulize, in 2 years, maybe uniambie honestly from your own perspective.
Yeah.
I know marriage is not easy, especially in this current world. Mami, angalia kamera tu explain hii kitu juu wewe ndio uko na mzee hapa, wewe ndio umemshikilia.
Mhm.
What advice do you have for a Gen Z mwenye probably anataka kuingia marriage, because hii kitu is
Majenzi.
Mm.
not a ride in the park, na unapatanga kuna temptations mingi na kuna a lot of disagreement, inataka a lot of wisdom kuimaintain.
Eh, yenyewe umesema kweli. Si ndio?
Ni advice ye mtu anaingia marriage?
Na mwenye anaingia marriage, mi kenye naweza muadvise ni asirush. Kwanza anafaa kuevaluate mwenye anataka kusettle naye, amuevaluate kabisa vizuri, asirush into things.
Sirai.
Juu ule mwenye unaenda kukaa naye ujue utakaa naye forever, na ujue huo mwanamke ni either atakubuild ama atakudestroy. So mi naweza ambia tu maGen Z, macomrades wenye wako hapa nje, wasione tu msichana tu ati ni mrembo, hautakula urembo ama utakula sijui nini.
Wewe mwenyewe ulichukua mrembo, unatuambia sasa tusiangalie urembo.
Ai, mi nilifanya evaluation kwa mrembo, unacheki.
For how long kwanza kabla
For kitu one year mi nilikuwa namsoma tu, nilikuwa nasoma tu movement zake, nikaona ni dem ako na heshima, anajiheshimu, ni dem ako na boundaries zake, si ati ako ana entertain wanaume huko nje, unaona. So mi nikaamua ni approach.
Mimi naambiwa wanawake pia udanganya, labda mlikuwa wawili, akaona wewe ndo serious, akastick na
Mi nakwambia kitu nimefanya research ndo niingie kwa hii ndoa.
ukafind she's
Nikafind she's fit for me mazee, haezi ni cheat. Mi naweza kuambia nimeangukia mtu mwenye ni mtrue.
Sisi kama from Comrades Flavour tunasemanga that a beautiful woman is like a sugarcane farm inside a public school. Si wewe peke yako as a farmer una elimu, unaweza pata wanafunzi pia wakiwa njaa,
Ah, si wote, si wote, si wote. Kuna wenye wamelelewa vizuri, unacheki, kuna wenye wamelelewa vizuri, anaweza kuwa ni mrembo na amelelewa vizuri, ako na morals, ako na heshima, anajiheshimu.
but temptations wao wanakutempt sana.
Hakuna mimi nimemsoma for a year, nikamwona ni msichana akona all qualifications zenye mimi nilikuwa nataka. Nikajua hizi ni cheat in future. Mi najua hizi ni cheat, anajiheshimu, mi namheshimu, ananipatianga advice, tuna grow pamoja vizuri.
Advice, bro, mnasifu huyu msichana sana.
Yeah. Si ati namsifu.
Ai, unamdunganga advice bami?
Mimi nakwambia nimeangukia.
Yeah.
Ni advice ye maGen Z. Gen Z wadogo sana, ni advice.
Sasa unataka ni advice about ndoa ama unataka ni advice about nini?
Mkubwa, kuja hivi nyuma kidogo uonekane hivyo. About ndoa, we umeolewa na mtu akikuona bado anaweza dhani hujaolewa juu bado umemtunza hapo hapo na kupatia congratulations.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wameolewa, ukiwaona unashangaa kwani huyu ameolewa for 50 years, unapata bado ni mdogo. Sasa yako umewekwa vizuri.
Nimeweka vizuri.
Actually, ndoa si eti ni rahisi. Yeah, ni vile tu lazima mvumiliane and then you just have to understand each other.
Sintaka
Hiyo ndo kitu ya muhimu sana kwa ndoa. Juu usipoelewana kutakuwa na shida kila siku kila siku, kugombana nini nini, mnataka sijui kuachana, vitu kama hizo scandals.
Kuna siku umepack tu ukasema, "Ai, mzee ametoa amenitosha, nataka kwenda home."
Hapana.
Hujaipack?
No.
Hujai hata fikiria?
No.
Kubwa, kuna day amekupatia stress sana hadi ukaregret kumwoa?
Hapana, unajua huku dem kwanza ameokoka. Hiyo ni kitu sijakwambia. Sasa ameokoka,
Hallelujah.
Amen.
anajua kuvumilia.
Okay.
Ameokoka, yeye nakwambia kuna respect. Mimi nikimwambia kama nimekosa, ananielewa.
Lakini umtesi pia.
Mi simtesi.
Jua pia unaweza kuwa unamtesa.
Mimi ni gentleman, mimi siwezi mtesa. Nakwambia nimeangukia fortune, nakwambia.
Acha niambie, mzee ni mzuri.
Nimeangukia fortune, siwezi.
Yeah, he's a good man.
Is he a gentleman?
Yes, of course he is.
Do you ever regret being with him?
Unajua? No, at all.
If you had another chance in life?
I would still choose him.
Ndio.
Ay,
Nasikia wenye mama anasema.
unanimenta. Hii mbuzi hata naona tu niilete.
Mbuzi yetu.
Sijui ni call tu hii mbuzi for.
Leta mbuzi, we deserve it, man.
Hey, wow. What can make you one day hate him forever as much as you love him?
Mm, mm, mm,
Which boundary akicross ndiye ajue ka leo mbele ya kamera?
mm.
Which boundary akicross, it's over between the two of you.
Cheating.
Hawezi forgive cheating.
No.
But si wanaambiwa hakuna mwanaume acheat Nairobi.
Hey, huyu wangu 100%.
Ushaiangalianga simu yake?
No, huwa siangalii juu I trust him. So
No, of course even people who cheat, they still trust each other.
no, they don't. So mimi na trust huyu wangu na
Acha niwaambie get keys to hii mbuzi.
Taka hata nisiwaeke hapa for long. Nasemanga hii mbuzi kwanza si ya washirati, ni ya faithful couples. The way you believe you are faithful.
Ile mbuzi ni yetu.
Our only DNA is to confirm with your phone
Mhm.
Mm.
and your phone.
Eh.
Tukipata by any chance within 3 years umecheat,
Mm.
Mhm.
Tunakuwa disqualified.
sahau mbuzi. Eh.
Hai.
Tukipata nyweo, tafadhali ni make to call tumalize shughuli.
Mm. Hakuna kitu yenye utapata suspicious.
Yeah, 100% hakuna kitu utapata.
Well, we know how to find them. We know how to find them. We know.
Kwa nini ni madCIO ama nini?
Leta tu simu kama umejiamini mchwano.
Ai, sisi tunajiamini, sisi tuko sawa, hata ina haja.
Sisi tunajiamini tuko sawa, si ndio?
Sisi tuko sawa kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Leteni simu tuone, ndio hata wao waamini ati kumbe kunaweza kuwa na faithful couple 2025 in Kenya.
Mm.
Mm.
Unataka nikupatie simu yangu uone kwanza, uamini ati mimi sijai cheat. Ndio hii.
Kuna mwanaume hajai cheat,
Mimi huwa si cheat. Ai, kama nimeingia kwa ndoa, mimi sionangi haja.
ulitosheka
Ah, mimi nimetosheka mazee.
ama uko confident juu hii simu ni mpya?
Mm.
Labda ile ingine ndio ulikuwa una cheat.
Simu ni ya mkopa mazee.
Hey, sikuamini.
Mama nimejitolea, nimenunulia simu yake na cash 24K yangu nikaamua tu nichukue.
Eish. Wewe ni Mjaluo kwa umbali. Eh?
Eh.
Eh. Sema tu uende Ujaluoni tu utoke hii Nairobi yote kutafuta boyfriend coach.
Eh, nipeleke Ujaluoni tufanye nyombo moja safi.
Mimi najua kutreat mke wangu.
That's your weakness.
Ah, hiyo ni weakness yangu mazee.
Eh. Eh.
Mm.
Mimi nilikuwa najua kitambo nikaheartbreakiwa.
Ah, niliangukia.
Mm.
Nikaachana nayo bana.
Ulipata wrong number.
Huwezi jua hawa watu bana.
Mm.
They are all good ukiwaona hivi. Hata mtu ana cheat huwezi jua.
Acha nifungulie WhatsApp.
Eh, ni hadi WhatsApp. Napenda watu wanajiamini hivi.
Mm.
Utaona mambo mengi.
Buda hapo huwezi pata kitu mazee. Huko kuna two group za biashara, group za church, hakuna kitu hapo.
Kuangalilia zote mami, usitense. Kuna paliwa wanaume wanafichanga, ukiona amesave mtu mama, mpango wa kando.
Mm. Yapo.
Hao watu wa gasa hata M-Pesa unaangalia labda anatumia,
Labda M-Pesa ni mtu.
kumbe you're wise. Ulijuaje? Ushaikuwa na hizi skills before?
Nashangaa.
Not really.
Lakini mimi namtrust.
Si naonanga tu watu wanasema huku kwa redio.
Hapo kwangu huwezi pata kitu mama.
Kwani unasikizanga Patanisho?
Eh, nasikizanga.
Wewe ni Mluya? Mm.
Yeah, mi ni Mluya.
Anakukalia Mluya.
Ni Patanisho tunajua ni ya Waluya.
Anakukalia Mluya, sio?
Mimi hata sijui Waluya wanakaaje. Waluya wanakaaje?
Mm.
Siwezi judge.
Si wanakaa warembo, ndio wako tu sawa.
But huwezi angalia mtu useme huyu ni Mluya, huyu ni Mo. Unless aongee sana.
Mm.
Kama huyu ukisikia na treat hivyo, najua ni Mjaluo. Lakini walisema there is no faithful Luo. A faithful Luo is a broke Luo.
Ai. Sasa umeanza matusi buda.
Tuko sure?
Eh?
Acha nisiseme hivi Wajaluo waniue.
Unataka kuniambia mi ati mi si faithful ama?
Acha tu tuangalie mami. Are you strong?
Nimekwambia kama nimeingia kwa ndoa.
Yeah, I'm trying.
Try.
Lakini namtrust. So,
But if you are to fall, just fall down.
Mm.
siwezi anguka.
Ukufie tu hapo ukiona na cheat.
Ni mtu na trust. Huyu ni mtu na trust. Hawezi kuwa na issues kama hizo.
Huo una sanitize simu.
Kwani umepata nini yenye nakaa suspicious?
Na bado tuna na mda unajua tanatafutanga heavy words huku.
Kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Mimi nakwambia nimeokoka mazee. Mambo mengi huwa sitaki.
But ulikuwa mbaya kitambo ukachange.
Kitambo nilikuwa mbaya.
Huku unawaacha.
Eh?
Huku unawaacha. Hamutaki kuchoma mami aseme eh. Hii simu umekaa na for how long?
Sasa ni kitu 8 months hivi.
What if ulikuwa una cheat before 8 months?
Mm?
Utajua. Amen.
Sasa unajua WhatsApp inakuanga na nini? Inakuanga na huwa inajibackup kwa drive. So nini zote ziko hapo kwa drive, Google Drive.
Ai.
Kama ni za last year ziko hapo.
Hata watu wasichana umesave ya kupass time, bro.
Hapana.
Unajua relationship hii inataka ka drama kidogo. Kwa hata na msichana na confuse mama.
Mimi nimekwambia mambo mengi huwa sipendi. Mimi huwa sipendi mambo mengi. Mimi nikifika kwa nyumba najua niko na mke, ameningoja, amenipikia, naleta chakula hapo.
Anajua kupika.
Ah, anajua kupika vizuri sana. Kwanza mimi napenda mwenye anajua kupika.
Najua huwezi sema ukweli.
Nimechagua mwenye anajua kupika. Anajua kupika kila kitu, si ndio?
Giving you 6 more months tena nitakuwa na watafuta tafuta kwa barabara.
Sawa, lakini hiyo mbuzi ni yetu.
Mami, yako ndo na hope una cheat basi.
Mimi hata si cheat. Mbona ni cheat kijana msafi kama huyo? Kijana mali safi.
Mali safi ndio uchitiwa.
Naanzaje kumcheat sasa?
Eh?
Unajua wale sura mbaya hawachitiwi.
Mbona sasa ni cheat watu wangu sasa?
Leta niangalie yako tu sahi.
Andoi.
Ni
Mambos. Password, password. Hii street nimesanitize wote. Hadi ukiona watu wako single single huwa naangalia tu. Nikiona tuko na mtu ring.
Buda harakisha mazee.
Niko hapo.
Kuna pesa yenye tunafaa tuende mazee.
Hapa lazima niwaangalilie ndio. Hata mtu nikiacha ana excuse.
Nakwambia hapo utapata kitu. Sijui kwa nini umetuona tu sisi tu.
Juu sijaona couples hapa na mimi nikiona tu couples ni raha.
Yeah. Sasa wewe ukiona ukituona unatuona ni kama mmoja wetu hapa na cheat.
Ah, huwezi jua. But ukiangalia pia unafurahia. Kama natakanga watu faithful ndio ni reward reward.
Uone venye sisi tunakaa perfect mazee.
Watu perfect ndio cheat sana.
Eh.
Watu wenye hata wenye unaona mama alitangulia ndio cheat.
Sawa sawa.
Sasa umeamini sisi tuko sawa?
Almost kufika ndio nafika vitu za April.
Tuko almost kukula hiyo mbuzi.
Mbuzi ya East. Tutaikula weekend mzima.
Umesave aje hiyo hapo?
Save babe.
Naulize kitu ndio ni ebu nikuonyeshe tu kitu niambie maybe una understand. Kuja tu nikuonyeshe na hapa ndio unaitwa Tom.
Tom. Hapana. Mimi naitwa Simon.
Wewe nisaidie kuangalia hii kitu kwa na unajua Tom?
Tom. Mimi sijaisikia jina Tom.
Hebu angalia hapa. Bibi yako amemwambia hii ni aje mtoi ni msika. Na huyu jamaa ana pesa. Excuse forever. Kindly niweke 5K hapo. Jamaa akasema niko hapa Total petrol station karibu na mtaa yako. I can pick you ile place ya kawaida. Bibi yake akasema siko home, niko hosi already. My kid alilemewa ikabidi niende mbio. Tunakuwekea pesa but I'll come to pick you. Nikulete suruali yako uliacha kwa gari juzi. Ati not important sahi babe. Nieke do alafu when I'm done nitakushow kuja unipick. Ati okay.
Kusha unasoma message ya Odem. Ama ni vitu zingine.
Ndizo hizi. 4th April niko hapa petrol station, our usual spot sikuoni. Tukuja Ola petrol station hapa rada ni mbaya. Nimeona mama. Ni sawa baby. Thanks for the gift. Thanks baby for your gift. Na kuona soon mtu akipona. And thanks for your support. Ati welcome baby.
Mtoi wangu.
Alafu huyo msee wako si ameparara sana. Nilikuwa kwa hiyo car wash anafanya kazi. I had to tip him ndio akule hata lunch. But baby really was that necessary? Ati sisemi kwa ubaya. You can talk to him, hata naweza mpe kazi in one of my apartment, hata kuwekea take up. Hey, ama ni nini? Hebu angalia kama unajua the guy.
Unajua bado siamini manze.
Baby girl, hebu come tu utusaidie hapa kuchambua chambua hii.
Hebu hizi ni messages zenu wakichat nao jamaa.
Yes.
Hebu shika. So siku hizi uvaangi suruali.
Nimevaa suruali hata sahii nimevaa suruali babe.
Siku hizi uvaangi suruali.
Nimevaa suruali babe. Ni nini sasa?
Unachanga suruali kwa gari. Kwa gari ya Tom. Tom ni nani?
Useme
Tom ni best
Tom
hiyo, useme tu.
yangu babe.
ni nani? Ah, usinikaribie, usinikaribie, ongelea na huko kando. Tom ni nani?
Na si ni best yangu, ni best yangu.
Best yako unaacha suruali yako kwa gari yake ya nini?
Suruali? Hata mimi sielewi vitu unaniambia, but Tom ni best yangu.
Sinaona messages hapo, nimeona messages hapo jamaa amenionyesha hapo.
Hizo nini? Maana nikusome loudly wa ujue suruali uliachia wapi?
Hii ilikuwa tu kuflirt, nothing serious.
Unajua unanikasirisha sana. Mimi unajua mimi nimekuwa nikikutrust.
Imagine I can explain.
Hapana, hapana. Mimi nimekutrust alafu unanifanyia hivi.
Calm down. Imagine I can explain this.
Eh? Tom ni nani?
Ni best yangu.
Hmm?
Ni best yangu.
Best yako kutoka lini?
Ni best yangu wa huko church.
Umekuwa ukinicheat naye, umeacha suruali kwa gari yake.
Tunaendanga na yeye church moja.
Si ndio?
Hapana, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Eh, umekuwa ukinicheat naye, umekuwa mkikula na Tom.
No babe, calm down.
Eh? Na niko na mtoto na yeye. Una reason kweli wewe? Eh? Kichwa chako ni mzuri?
Imagine I can explain all this. Ni wewe una overreact, una overreact.
Seriously. Hmm? Ujiheshimu hata.
Una overreact hii situation yote.
Hmm?
Twende home.
Hapana, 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 hapana.
Unaona hiyo ni
Twende home.
Ah, ah,
overreacting, baby girl.
Yeah, hii ni overreaction juu sasa ni kuflirt tu.
ah, ah, ah. Mazee, yani all along mazee nimekuwa nikiheshimu msichana mazee.
Una flirt hadi unadharau boy wako.
Eh? Mimi najua umeokoka, eh? Eh?
Yeah, mi nimeokoka na Tom ni beshte tu wa church.
Hmm? Hapana, hapana.
Nothing much.
Ah, ah. Hiyo sasa siamini kabisa. Si nimejionea umekuwa ukiacha suruali kwa gari ya Tom. Kuna mahali mmekuwa mkipatana, eh? Kumbe kuna vitu venye huwa unafanyanga fishi nikitoka kwa nyumba, si ndio?
Patana. Alikuwa tu ananipea lift, alikuwa ananipea tu lift.
Eh.
Haikuwa kitu serious sana, ilikuwa tu lift alinipea.
Alikupea lift ukienda wapi?
Nikienda na hivyo, nikienda tao, yeah.
Mm. Ukienda tao ukaacha suruali yako kwa gari yake.
Sikuacha suruali.
Uliacha suruali, uliacha panti kwa gari, si ndio hii maandiko hapo?
Hiyo ni uongo.
Eh? Uende uchukue suruali yako kwa gari yake.
Ni misunderstanding. Imagine hii text haikukuwa yangu.
Imagine sasa maziwa. Eh, hata siamini. Siamini, siwezi amini. Hmm?
Twende home, acha kukasirika.
Hapana, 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 hapana. Ah, hiyo hapana. Hiyo siwezi kubali.
So utaki kwenda na mimi home?
Si nimejionea kwa text. Hiyo si ni simu yako.
Twende home. Sasa ona hii ni aibu gani unaniaibisha huku tao?
Hapana, hapana, hatuendi mahali. Eh? Tom, niambie vizuri, Tom, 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 uliacha panti yako kwa gari ya Tom. Panti yako inafanya nini kwa gari ya Tom? Mmekuwa mkipatana na yeye.
Ni misunderstanding, nimekwambia ni misunderstanding.
Eh? Yaani mimi narauka usubuhi nikienda kutafutia, Na kuweka vizuri, eh?
Hiyo panti hata sijui ni ya nani anasema.
Mimi naenda kazi yangu kuosha magari, eh? Eh? No wonder kuna day fulani nilituma msichana, kulikuwa na baridi, eh? Kitu last week but one hivi, 2 weeks ago. Nikamwambia niletee jacket. Alikuja na jamaa fulani na rafo hivi, Ama ni yeye? Eh? Mwenye alipatia lift.
Twende home.
Juu mimi sina gari, unaona wenye wako na gari wako na pesa.
Babe, twende home.
Hapana, enda kwa Tom. Eh? Enda kwa Tom. Mimi utanikasirisha hapa, nitakupiga mbao sasa hivi. Wallahi sasa kudanganya.
Sasa mbona unipige?
Hapana.
Sija twende home.
Ah ah. Sitaki.
Ah, sasa imetosha, imetosha sasa.
Ah ah.
Ni nini sasa unaniaibisha huku?
Wenda we wenda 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 wenda.
Bro, acha nikwambie. Unaona huyu mwanaume, acha mimi nikwambie tu ukweli.
Wenda.
Unaona huyu mwanaume? Kuna siku fulani hapo mtoi alikuwa msick. Nikam DM WhatsApp. Unajua alimaliza 3 hours. Hakunijibu.
3 hours nilikuwa busy.
Alini blue tick.
Na kwani alikuwa tu na simu hivi.
Huu kwani leo maana ya kutafuta?
Akani blue tick 3 hours.
Eh?
3 hours.
3 hours mimi nilikuwa nafanya kazi.
Na tena mimi ndo nilipiga tena later. Nikakwambia mtoi ni msick. Uliniambia aje? Akasema hana pesa.
Ah, ah, wapi unafaa uelewe. Hiyo siku mamangu nilikuwa nakwambia ni mgonjwa, nikamtumia pesa.
Sasa wewe ukaniambia si nyamaza, nyamaza, imetosha, nyamaza, si wewe umeongea, si wewe umeongea, si wewe umeongea, si wewe umeongea, nyamaza sasa mimi niongee, si ndio?
Alafu pia niko na brother mdogo mwenye anasoma, eh? Lazima ningemlipia fee, eh? Eh? Eh.
Akasema yeye hana pesa. Venye alisema yeye hana pesa, akaniambia tafuta mtu ukope.
Mimi nilisema nitafute mtu kope.
Nikatafuta, na si nilitafuta Tom, nikamkopa. Sasa ni nini unaongea? Nikatafuta Tom, nikamkopa pesa.
Ah ah. Huu Tom mwenye unaacha suruali kwake. Kwa hivyo umekuwa ukifanya malaya na Tom.
Nyamaza, nyamaza. Unaona huyu bro, nikamtafutia hadi kazi.
Yaani nimekuwa nikikaa hizo saa zote, hizo miezi zote na msichana, hizo miaka zote, kumbe nakaa na malaya bana.
Eh? Kazi ya maana. Tom akasema juu Tom ako na apartment.
Eh?
Si unyamaze. Si unyamaze.
Sasa mimi niongee, unajua wewe umeongea ya kutosha.
Utanikasirisha mazee, utanikasirisha.
I know, lakini nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza mimi nijiongee.
Utanikasirisha, mimi naweza kuwasha mbao hapa sasa hivi.
Unajua Tom akamtafutia hadi huyu job.
Eh? Hmm?
Na akakataa kwenda. Imagine nikamtafutia job ya caretaker akakataa kwenda huyu kufanya.
Job gani?
Alafu sasa yeye hiyo kazi yake yenye anasema ananipea kila kitu, yenye anasema ananipea kila kitu na anipei kitu.
Caretaker. Hiyo kazi ya caretaker yenye watu wanatumwa kuosha stairs toka juu hadi chini. Eh? Hmm?
Ni nini unachanga kwa nyumba wewe?
No wonder ananiambia sijui kuna kazi fulani ya caretaker sijui nini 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 nini. Kumbe ni huyu jamaa bana Tom.
Ah, we ni nini unachanga kwa nyumba? Ni nini unachanga kwa nyumba wewe?
Eh? Mimi sina kuchanga, na kuchanga kitu, na kuchanga food.
Everything ni nini?
Eh? Mtoi.
Kitunguu na sukuma.
Eh? Na kuchanga kila kitu kwa nyumba.
Everything ni kitunguu na sukuma.
Kwani si chakula hizo?
Ai.
Hmm?
Imetosha hiyo, imetosha.
Afadhali unafuata ku appreciate kwa nenye hata hapatangi kitu.
Ah, sasa
Eh?
ni sawa.
Na bado anavumilia.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi nimekuweka vizuri, eh?
Vizuri ni sukuma ya mbao, si ndio?
Nimekuweka vizuri, nakulipianga saloon, eh?
The only thing that you are bringing on the table ni sukuma ya mbao, na ndio unanishindia hapo, umeniambia sukuma ya mbao.
Hapana. Wewe usinikasirishe.
Sukuma ya mbao ndio unaita everything, si ndio?
Usinikasirishe. Yaani
Sukuma ya mbao ndio unaita everything,
Hakuna haja tu mpige.
unafanya malaya na Tom alafu bado unaongelesha hivyo?
si ndio? Hey.
Eh?
Na mimi nakutafutia hadi job ya maana. Mimi unaniona mimi
Job ya maana. Nani anakuambia mimi sina pesa, sina job?
job gani? Hiyo unalipa 200.
Eh?
Eh? Na kwamba do unaniambia una kila siku, na si eti ni hiyo siku tu, kila siku unasemanga tu una.
Ala.
Kama sio Tom, mimi ningewahi shukwa. Ningewahi shukwa.
Wewe sina kuprovidea jamani.
Nimekaa tu 6 months, 6 months bila kushukwa, na unasema ati oh, unasema ati unaniprovidea.
Wewe sina kuprovidea. Si hapana. Wewe sina kuprovidea. Eh?
Unaniprovidea nini?
Ndio uende ulale na Tom.
Unaniprovidea nini wewe?
Bibi, kwani nani analipa rent?
Ndio uende ulale na Tom. Mimi ndo nalipa rent.
Si ni yeye?
Na food unakula aje kaa kuprovide?
Mimi
Analeta tu mbao, mbao ndo anachanga kwa table, mbao 20 bob.
namfanyanga shopping. Nikipatanga pesa maana namfanyia shopping huyu.
Shopping gani? Kitunguu, kitunguu ndio shopping. Kitunguu ya mbao ndio shopping.
Namfanyanga shopping, eh?
Achana tu na yeye mkubwa. Kaa nataka
Hey.
Mimi nafanyanga shopping vizuri, namnunulia cabbages, eh?
kukaa na Tom.
Na inakaa kwa nyumba, vitunguu, eh?
Cabbage ndio everything, si ndio? Cabbage ndio everything, si ndio?
Hiyo si at least hiyo ni chakula mazee, eh? Nanunua katoni ya maziwa namwekea kwa nyumba, eh?
Wewe unataka ununuliwe nini?
Eh?
Nyama kila siku.
Mimi nashangaa.
Yeah.
Anataka nunulie makuku na mambuzi. Seriously, eh?
Me, I want to live, not to survive.
Kumbe nimekuwa nikioa mazee msichana hata atumia akili, eh?
I want to live, not to survive.
You want to live, you want to live, si unaishi mazee, eh?
Yeah. No, I am surviving.
You are surviving.
With you, I am surviving. Yeah, I am surviving.
Ayo.
And I want to live.
Kubwa achana tu na yeye.
Ah, ah, ah.
Huyo.
Seriously nimekuwa nikikaa na malaya tu. Umekuwa tukipanulia tu hapo watu nje hapo. Eh?
Wewe, sawa, wewe si umesema hivyo? Sawa, tuachane.
Yaani hata huwezi jiheshimu. Nimekaa na wewe kwa ndoa.
Tuachane, tuachane, tuachane.
Eh?
Kama hiyo 20 bob yako ndio inafanya uniite malaya.
Unasema unaenda kanisa, kumbe unakuwa ukilala na Tom.
Wewe si ni sawa. Tumesema aje? Hiyo mbao yako Kimani, he? Kaa nayo. Si ni sawa? Kama hiyo ndio inafanya uniite malaya, kaa nayo.
Wewe ni malaya.
Sawa.
Na usikuje kwa nyumba.
Wewe enda, acha mimi niende kwa Tom, mimi siwezi teseka.
Enda, wewe enda kwa Tom. Enda kwa Tom.
Imagine siwezi teseka.
Enda kwa Tom.
Mateso nayo sitaita ndoa.
Na usikuje kwangu kabisa.
Sitakuja. Nikuje kutafuta nini?
Usikuje kwangu.
Siwezi kuja.
Wewe enda.
Enda. Siwezi kuja. Hey, mtu anakwambia everything ni waru.
Kwani waru ni mbaya? Mniwekee hii target ya life ikuwe ngumu na vile napenda waru. Niongee hiyo kitu.